Yetu ni kwamba katika kipindi kifupi yatakamilika, na baada ya hapo basi mradi utaanza kutekelezwa.
Labda Mheshimiwa Waziri, mradi wa gesi tumekuwa tukiusikia kwa muda mrefu, ulikwama wapi na ilikuwa kwaje mpaka tukafikia tumechelewa kiasi hiki?
Yeah. Ni kweli tangu nyuma, tangu mwaka 2016 kumekuwa na mikwamo mbalimbali, ikiwemo namna ya kuanza, timu za kuanza, taratibu za mazungumzo, lakini pia hata wao makampuni walikuwa na, kwa sababu ifahamike kwamba yapo makampuni kama manne, hata wao utaratibu wa kutekeleza mradi kwa pamoja ilikuwa changamoto. Lakini na sisi tumeingia kwa nguvu na spidi kubwa, na mimi kama waziri wa nishati tumelisimamia hili jambo kwa karibu sana, vikao karibu kila wiki, kuondoa vikwazo vyote vilivyokuwa vipo na vinazuia kuanza kwa mazungumzo haya. Kwa hiyo hatimaye tumefanikiwa, na leo tunaanza mazungumzo haya. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kuondoa vikwazo vidogodogo vya kiurasimu, lakini pia masuala ya msukumo vile vile. Kwa hiyo kwa kifupi tumefikia pazuri.
Kwa faida ya wasikilizaji, labda wangependa kujua kikwazo gani kikubwa kilikuwepo ambacho kilikuwa kina kama sio.
Vikwazo tu ilikuwa ni maandalizi. Mazungumzo haya ni mazungumzo makubwa, mradi huu ni mkubwa, unahitaji maandalizi makubwa sana ambayo hayakuwa yamefikia mwisho. Lakini pia hizi timu ni timu ambazo ziko kutoka wizara na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo uratibu wa hizi timu pia ulikuwa haupo vizuri. Lakini vile vile kama nchi lazima kuwa na mkakati wa majadiliano, kuwa na uhakika wa tunachokitaka kutoka kwa majadiliano. Kwa katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais ameingia na mimi nimepewa dhamana hii, tumefanyia kazi hayo mambo ikiwemo mkakati wa majadiliano na mambo ambayo nchi inayataka kutoka katika mradi huu. Ifahamike kwamba ni mradi mkubwa sana wa karibu trilioni 70. Kwa hiyo lazima kuwa na uhakika wa kupata mkataba sahihi, mkataba wenye manufaa kwa wananchi, lakini pia shughuli nyinginezo za pembeni lakini zinazohusiana na mradi huu yatakuwa manufaa makubwa sana sana kwa nchi yetu, kwa sababu utekelezaji wa mradi huu peke yake utakuwa na wafanyakazi zaidi ya 7,000 kwa kipindi cha miaka 7 wanajenga mradi. Pale thamani tu ya ku supply kuku wa ule mradi ni dola milioni 90 kuku tu. Bado hujazungumza usafirishaji, bado hujazungumza mafuta, bado hujazungumza.
Kaanza rasmi, tunategemea muda gani?
Mradi huu ni mradi ambao ni Kiingereza wanasema complex, na mazungumzo yake ni yanahitaji utaalamu na uangalifu wa hali ya juu. Sio mazungumzo ya kuharakisha. Tunategemea kwamba ndani ya miezi 6 tuwe tumeyakamilisha. Tunaamini kwamba tunaweza kufanya mapema, lakini tumejipa muda huo. Imani yangu ni kwamba hakutakuwa na vikwazo kwa sababu tumeamua kusimamia moja kwa moja na kwa ukaribu mazungumzo haya, kuhakikisha kwamba panapotokea mkwamo na vikwazo basi tunavikwamua na ndani ya miezi 6 tunatekeleza. Sasa labda niseme tu kwamba tukimaliza mazungumzo haimaanishi mradi unaanza wakati huo huo. Kuna hatua nyingi sana za kitaalamu, za kiufundi ambazo inabidi zifanyike kiasi kwamba utekelezaji wa mradi hauwezi kuwa chini ya miaka 5 kuanzia sasa. Ni muhimu kuweka matumaini hayo sahihi kwamba mradi huu baada ya mazungumzo tu sio kwamba tutaona magreda kule, ila tunaweza kufupisha kipindi, walau uamuzi wa kuwekeza ufanyike katika kipindi cha miaka 4 ijayo, ili tuwe na uhakika sasa wa ujenzi wa mradi wenyewe. Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 11 ni siku ya kihistoria kwa sababu tumeanza rasmi mazungumzo kati ya serikali na wawekezaji wakubwa kwenye mradi wa kuchakata gesi kule Lindi. Kama mnafahamu, nchi yetu imegundua kiwango kikubwa sana cha gesi baharini, lakini gesi hiyo lazima itengenezwe katika mradi kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi na matumizi ya ndani ya nchi.
Mazungumzo haya yamechukua muda mrefu tangu mwaka 2016 tunakwama, hatufiki, hayaanzi, lakini safari hii sasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba tuanze mazungumzo na tuyakamilishe. Kwa hatimaye sisi serikali tumeunda timu za wataalamu katika ngazi tatu: timu ya uongozi, timu ya majadiliano na timu ya wataalamu. Na wiki iliyopita Arusha tulifanya vikao vya maandalizi, na leo rasmi tumekutana na makampuni haya, kampuni ya Shell, kampuni ya Equinor, Pavilion na Ophir, kuanza rasmi majadiliano ya mradi mkubwa wenye thamani ya shilingi trilioni 70 ambao utaenda kubadilisha maisha ya Watanzania na kubadilisha sura ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ni siku kubwa na siku ya kihistoria, na tumehakikisha sisi kupitia wizara yetu tumeweka mazingira ya kuanza kwa mazungumzo haya, na imani yetu ni kwamba katika kipindi kifupi yatakamilika, na baada ya hapo basi mradi utaanza kutekelezwa.
Labda Mheshimiwa Waziri, mradi wa gesi tumekuwa tukiusikia kwa muda mrefu, ulikwama wapi na ilikuwa kwaje mpaka tukafikia tumechelewa kiasi hiki?
Yeah. Ni kweli tangu nyuma, tangu mwaka 2016 kumekuwa na mikwamo mbalimbali, ikiwemo namna ya kuanza, timu za kuanza, taratibu za mazungumzo, lakini pia hata wao makampuni walikuwa na, kwa sababu ifahamike kwamba yapo makampuni kama manne, hata wao utaratibu wa kutekeleza mradi kwa pamoja ilikuwa changamoto. Lakini na sisi tumeingia kwa nguvu na spidi kubwa, na mimi kama waziri wa nishati tumelisimamia hili jambo kwa karibu sana, vikao karibu kila wiki, kuondoa vikwazo vyote vilivyokuwa vipo na vinazuia kuanza kwa mazungumzo haya. Kwa hiyo hatimaye tumefanikiwa, na leo tunaanza mazungumzo haya. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kuondoa vikwazo vidogodogo vya kiurasimu, lakini pia masuala ya msukumo vile vile. Kwa hiyo kwa kifupi tumefikia pazuri.
Kwa faida ya wasikilizaji, labda wangependa kujua kikwazo gani kikubwa kilikuwepo ambacho kilikuwa kina kama sio.
Vikwazo tu ilikuwa ni maandalizi. Mazungumzo haya ni mazungumzo makubwa, mradi huu ni mkubwa, unahitaji maandalizi makubwa sana ambayo hayakuwa yamefikia mwisho. Lakini pia hizi timu ni timu ambazo ziko kutoka wizara na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo uratibu wa hizi timu pia ulikuwa haupo vizuri. Lakini vile vile kama nchi lazima kuwa na mkakati wa majadiliano, kuwa na uhakika wa tunachokitaka kutoka majadiliano. Kwa katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais ameingia na mimi nimepewa dhamana hii, tumefanyia kazi hayo mambo ikiwemo mkakati wa majadiliano na mambo ambayo nchi inayataka kutoka katika mradi huu. Ifahamike kwamba ni mradi mkubwa sana wa karibu trilioni 70. Kwa hiyo lazima kuwa na uhakika wa kupata mkataba sahihi, mkataba wenye manufaa kwa wananchi, lakini pia shughuli nyinginezo za pembeni lakini zinazohusiana na mradi huu yatakuwa manufaa makubwa sana sana kwa nchi yetu, kwa sababu utekelezaji wa mradi huu peke yake utakuwa na wafanyakazi zaidi ya 7,000 kwa kipindi cha miaka 7 wanajenga mradi. Pale thamani tu ya ku supply kuku wa ule mradi ni dola milioni 90 kuku tu. Bado hujazungumza usafirishaji, bado hujazungumza mafuta, bado hujazungumza.
Kaanza rasmi, nategemea muda gani?
Mradi huu ni mradi ambao ni kwa Kiingereza wanasema complex, na mazungumzo yake ni yanahitaji utaalamu na uangalifu wa hali ya juu. Sio mazungumzo ya kuharakisha. Tunategemea kwamba ndani ya miezi 6 tuwe tumeyakamilisha. Tunaamini kwamba tunaweza kufanya mapema, lakini tumejipa muda huo. Imani yangu ni kwamba hakutakuwa na vikwazo kwa sababu tumeamua kusimamia moja kwa moja na kwa ukaribu mazungumzo haya, kuhakikisha kwamba panapotokea mkwamo na vikwazo basi tunavikwamua na ndani ya miezi 6 tunatekeleza. Sasa labda niseme tu kwamba tukimaliza mazungumzo haimaanishi mradi unaanza wakati huo huo.
Kuna hatua nyingi sana za kitaalamu, za kiufundi ambazo inabidi zifanyike kiasi kwamba utekelezaji wa mradi hauwezi kuwa chini ya miaka 5 kuanzia sasa. Ni muhimu kuweka matumaini hayo sahihi kwamba mradi huu baada ya mazungumzo tu sio kwamba tutaona magreda kule, ila tunaweza kufupisha kipindi walau uamuzi wa kuwekeza ufanyike katika kipindi cha miaka 4 ijayo, ili tuwe na uhakika sasa wa ujenzi wa mradi wenyewe. Kwa hiyo